Mtazamaji, kwa taarifa nyingine ni kwamba polisi jijini Nakuru wanachunguza kifo cha mtu mmoja kilichotokea katika hoteli moja jijini Nakuru Jumanne usiku. Polisi wanaeleza kwamba walipokea simu mwendo wa saa 1 usiku kufahamishwa kuhusu kuanguka kwa mteja huyo aliyekuwa anajiburudisha kunradhi katika hoteli moja jijini. Simon Karanja mwenye miaka 59 anadaiwa kuwasili kama kawaida katika hoteli hiyo na kujiburudisha kwa vileo, lakini alianza kutapika na baadaye kuanguka na kufariki. Kifo chake kinajiri siku moja baada ya ripoti ya NACADA kuonyesha kwamba Mkenya mmoja kati ya watu 8 kwenye kati ya miaka 15 na 65 wanabugia pombe.
CBD inaitwa Okiligei. Alipiga simu na akatuambia kuna mtu ambaye amefariki akiwa kwa hiyo duka lao. Tulienda pale tukapata mtu ameanguka, lakini kabla ya kuanguka ni kama alikuwa ametapika tapika damu kiasi, lakini tulipofika alikuwa amefariki. Tukatoa mwili tukapeleka PNN mochari tukingojea postmortem. Lakini nataka kuambia kwamba huyo mtu wanasema alikuwa ni regular traveler pale mahali anakuja kila siku. Kwa hivyo anakaa ni mtu alikuwa anakunywa pombe na pengine hakuwa anakula chakula vizuri. Ni mteja wao, wanakubali ni mteja wao kila siku. Lakini alipokunywa pombe kidogo tu akaanguka, akatapika na akakufa.